بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah jalla fi ulah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala inasema la tayas, usikate tamaa. Hii ndio itakuwa khutba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, la yambaghi lilmuslimi, haimpasi huyu muislamu an yaiasa abada, kukata tamaa milele, kukata tamaa daima. Hiyo sifa siyo sifa ya muislamu. Fahayatuhu kulluha khairun, maisha yake muislamu huyo yote ni maisha ya kheri, maadama fi ta'ati llah, maadamu yupo katika kumtii Allah jalla fi ulah, maadamu yupo katika kumfanyia ibada Allah jalla fi ulah. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ajaban li amri lmumini, ajabu ya jambo la muislamu, ajabu ya jambo la mu'min, inna amrahu kullahu khairun, hakika ya jambo lake lote ni kheri. Walaisa dhaka li ahadin, na jambo hilo sio kwa mtu yoyote, illa lilmu'mini, isipokuwa kwa yule ambaye atakuwa ni mu'min. In asabatuhu sarraun shakara, pindi anapopatwa na mambo ya kheri, pindi anapopatwa na mambo mazuri, shakara, anarudisha shukurani kwa Allah jalla fi ulah. Fakana khairan lahu, inakuwa ni kheri kwake yeye. Wa in asabatuhu dharraun, na pindi anapopatwa na madhara, pindi anapopatwa na mambo ambayo sio mazuri, swabara, anasubiri muumini huyo, anasubiri muislamu huyo, fakana khairan lahu, inakuwa ni kheri kwake yeye. Hii ndiyo hali ya mu'min. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza ajabu ya jambo la Muislamu. Hakika ya jambo lake lote ni kheri Muislamu yule. Na hii sifa haipatikani kwa yoyote, bali inapatikana kwa yule ambaye ana sifa ya uumini mbele ya Allah jalla fi'ula. Anapopatwa na mambo mazuri, anapopatwa na mambo ya kheri, mu'min huwa ana sifa ya kushukuru kwa Allah jalla fi'ula. Na pindi anapopata mambo ambayo ni ya shari, mambo ambayo ya kumuhuzunisha, mu'min sifa yake anakuwa na subra mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anapokuwa katika hali hii, anakuwa sehemu zote mbili yupo katika kheri mu'min wa aina hiyo. Hadithi hii imepokewa na Muslim, utaipata kwa nambari 2999. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3980. Faman dhaqa alayhi rizquhu, yule ambaye riziki yake itakuwa ya tabu, yule ambaye riziki yake itakuwa ni ya shida, fa alayhi an yatadhakkara qawla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni juu yake akumbuke neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi aliposema, inna Allaha la yahmi 'abdahu almu'mina min ad-dunya, hakika ya Mwenyezi Mungu anamuhifadhi, anamlinda mja wake katika dunia hii. Wa huwa yuhibbuhu, na yeye anampenda mja wake kama huyo. Kama tahmuna maridhakum at-ta'ama wash-sharaba, kama mnavyokwenda kukichunga na kukihifadhi chakula cha mgonjwa wenu na kinywaji chake. Takhafuna alaihi, mukawa mna hofu na uoga juu ya chakula kile ambacho atakila mgonjwa yule. Ndugu zangu katika imani, maana ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Allah jalla fi ulah ana sifa ya kumlinda na kumuhifadhi mja wake ambaye ni mu'min, mja wake ambaye ni Muislamu katika hii dunia. Na vile vile Allah jalla fi ulah anampenda kila mu'min, anampenda kila Muislamu. Kama mnavyokihami chakula cha mgonjwa wenu, mkahofia chakula hichi anapokula mgonjwa, je, kitampa maradhi au kitampa afya njema? Leo mfano tuna wagonjwa tofauti tofauti kwenye majumba. Mfano wa mtu ambaye ana ugonjwa wa sukari, huwa daktari anamwambia juu ya kuilinda sukari yako, juu ya kuihifadhi sukari yako isizidi kiwango kinachotakiwa, basi moja kwa moja anatakiwa mgonjwa huyu ale chakula fulani, chakula fulani, na aepuke chakula fulani, chakula fulani. Bila shaka unapopewa maelekezo haya na daktari, unakuwa katika hali ya juu sana juu ya maradhi uliyokuwa nayo. Hiki chakula unachotaka kula kwa sasa, unajaribu kuangalia, je, ni chakula ambacho nimepewa na daktari maelezo yake naweza kula? Ukiona daktari amekukataza unasema hapana, kwa kuhofia afya yangu chakula hiki nakiweka pembeni. Lakini vile vile unaangalia chakula hiki, je, ninapokula kinaniongezea afya au maradhi? Ukiona ni vyakula daktari amekwambia kula, moja kwa moja unakula chakula kama kile. Maana yake unapokuwa unaichunga hali kama ile ya mgonjwa wako ili asiweze kupata madhara juu yake, hata Allah jalla fi'ula na yeye yupo makini, anakuhami na kukulinda wewe mu'min juu ya jambo lolote ambalo la madhara lisije likatokea kwa mu'min kama wewe. Wapenzi katika imani, hadithi hii imepokewa na Al-Hakim fil Mustadrak, utaipata kwa nambari 7671. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1814. Wa fi riwayatin ukhra, Katika riwaya nyingine ya hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tastabtiu rizqa, musione riziki inakuja polepole, usione riziki inachelewa. Kama leo watu jinsi tulivyo, huwa tunapupa, tunahitaji kupata riziki kwa haraka. Ile chache ambayo Allah jalla fi ula anayokupa, ambayo ndiyo haki yako na ni ya halali, unaona ya kwamba hii riziki mbona inachelewa, mimi nitakuwa tajiri lini? Mimi nitaomoka lini? Kwa lugha hii ya Kinairobi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la tastabtiu rizqa, musione kwamba riziki inachelewa. Fa innahu lam yakun abdun yamutu, kwa sababu hakuna mwanadamu yoyote ambaye atakufa hata yablughahu akhiru rizqin huwa lahu, mpaka aifikie ile riziki ya mwisho ambayo Allah amekadiria kumpa. Kila mwanadamu kwenye ulimwengu huu hawezi kuondoka kwenye dunia hii mpaka Allah jalla fi ula amkamilishie riziki ambayo ameiandika akiwa mja yule ndani ya tumbo la mama yake. Faajmilu fi talabi fi lhalali wa tarki lharami, basi fanyeni uadilifu, fanyeni usawa katika kutafuta riziki iliyokuwa ya halali na muache riziki ambayo iliyokuwa ya haramu. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam akitufahamisha maneno ambayo ni mazuri sana. Kawaida mwanadamu ameumbwa ni mtu ambaye anapenda vitu vya haraka. Mwanadamu kawaida ameumbwa hivyo, saa zote anahitaji kitu ambacho atakapokifanya matokeo yake ayaone kwa haraka. Kama anafanya biashara, anahitaji ile biashara izae matunda kwa haraka ili aweze kutajirika. Kama anafanya kazi, anahitaji ule mshahara uzae ili aweze kutajirika. Huyo ndio mwanadamu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema riziki haichelewi, na hakuna mwanadamu ambaye ataondoka katika hii dunia isipokuwa mwanadamu yule lazima ataipata riziki yake ambayo Allah amemwandikia aipate ndani ya dunia hii. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fanyeni usawa, fanyeni uadilifu katika kutafuta riziki ya halali na muache riziki ambazo ni za haramu. Rawahu Ibn Hibban, utaipata kwa nambari 3241. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami biikhtilafin yasir, kwa ikhtilafu ambayo ni ndogo, utaipata kwa nambari 7323. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, waman kana maridha, na yule ambaye atakuwa ni mgonjwa, fa alayhi an yarfa'a shi'arahu ila Allah, ni juu yake ayainue matumaini yake na hisia zake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hisia za aina gani? Allah jalla fi ula anasema, wa idha maridtu fahuwa yashfin. Unatakiwa uwe na hisia na imani ya kwamba utakapokuwa mgonjwa au unapokuwa ni mgonjwa, ya kwamba Allah jalla fi ula ndiye ambaye atakuponya. Hakuna kiumbe chengine ambacho kinaponya kinyume na Allah. Likulli shay'in sabab, kila kitu kina sababu yake. Haina maana ya kwamba Allah jalla fi ula ndiye mwenye kuponya, basi ikawa mimi na wewe tunaumwa tukakaa ndani ya nyumba tukasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuponya, tutakufa na maradhi yetu ndani ya majumba. Tunatakiwa tutafute sababu ya kisheria ambayo kwamba Allah jalla fi ula ataweka nguvu yake, ataweka taufiki yake, iwe ni sababu unapoyatumia yale madawa ya kisheria ili uweze kuepukana na maradhi na ugonjwa kama ule. Kwa yule ambaye ni mgonjwa, hisia zake zote, imani yake yote anatakiwa aiweke kwa Allah jalla fi ula. Kaangalie Suratu Shuara aya nambari 80. Wa an yakuna ala yaqinin, Na mgonjwa huyo awe na yaqini bi anna alfaraja qaribun, kwamba faraja ya Mwenyezi Mungu ipo karibu. Wa anna almaradha, na hakika ya maradhi, huwa ainu rahmati, ndiyo jicho la huruma la Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo sisi tunaona tofauti. Mtu anapoumwa, mtu anapokuwa maradhi hayamuepuki, anaona ni kama anaadhibiwa na Allah jalla fi'ula, anaona kama hapendwi na Allah jalla fi'ula, na ili hali yale maradhi ambayo Allah mimi na wewe anayotupa, ainu rahmati, ndiyo jicho la huruma la Allah subhanahu wa ta'ala. Idh ja'alahu Allahu sababan fi takfiri sayiat, pindi alipokwenda kuyafanya yale maradhi Allah jalla fi'ula ni sababu ya kufutiwa madhambi yetu, wa rafi'i darajat, na kuinuliwa daraja zetu. Allah subhanahu wa ta'ala anapokupa maradhi inakuwa ni sababu, inakuwa ni chanzo cha kufutiwa madhambi ambayo uliyokuwa nayo, na pia kukupandisha daraja za uumini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna rajula, hakika ya mtu, la yakunu lahu almanzilatu inda Allah, atakuwa na daraja ya juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fama yablughuha bi'amalin, hakuweza kuifikia daraja ile kwa kupitia amali yake, hakuweza kufikia cheo chile kwa kufikia matendo aliyoyafanya eti mazuri yamemfikisha mahala alipofika. La, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fala yazalu Allahu yabtalihi bima yakrahu, hatoacha Mwenyezi Mungu kumpa mitihani mwanadamu yule kwa mambo ambayo hayapendi, kwa mambo ambayo yanamchukiza. Ndiyo haya maradhi, leo waumwa na maradhi yale, kesho maradhi haya, kesho shida ile, kesho kutwa balaa hili. Allah jalla fi ula anakuletea mitihani kama hii. Kwa nini anakupa mitihani hii? Lengo lake ni hili, hata yuballighahu iyaha, mpaka amfikishe kwenye daraja anayoitaka Allah muumini yule. Lakini leo maal asafi shadid, mtu anapokuwa anaumwa au jamaa yake anapokuwa anaumwa, basi kwa upande wake ikiwa maradhi hayatoki ndani ya nyumba, anachukulia hii ni adhabu. Hii si adhabu. Jua Allah jalla fi ula anakupenda. Jua Allah jalla fi ula kuna daraja ambayo ameiandaa kwa ajili yako yauma alqiyama. Huwezi kuipata daraja ile kwa kupitia matendo unayoyafanya, ambayo leo wafanya mema, kesho wa muasi Allah jalla fi ula. Allah anakupa mitihani, shida, balaa mbalimbali, kisha Allah anakusubirisha juu ya mitihani ile, ili utakapoondoka duniani uende ukaipate ile daraja Allah aliyokuandalia yauma alqiyama. Hadithi ni sahihi, kaipokea Ibn Hibban kwa nambari 2908. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1625. Waman arada zawaj, na yule ambaye mwenye kutaka kuoa, walam yastati, na wala hawezi kuoa, na maanisha ya kwamba hana uwezo wa kuoa kwa wakati huo na anataka kuoa, fala yaias, asikate tamaa, wala yaqnat, na wala asivunjike moyo mtu huyo. Wasaufa yuyasiru Allahu lahu dhalik, na huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanyia wepesi juu ya jambo lake analotaka kuoa. Leo vijana wengi wanataka kuoa, mahari leo yamepanda, yamekuwa ni ghali, lakini watu wakiangalia yale mahari ambayo ni ghali, wallahi kuna utofauti mkubwa sana wa vipi kwa yule ambaye mwenye kuzini kila siku, kwa sababu yule mwenye kuzini kila siku huwa anatumia pesa Katika kumdanganya yule mwanamke akazini naye. Lau akipiga mahesabu juu ya zile pesa miaka 5, leo kamdanganya yule kalala naye, kesho kutwa kamdanganya yule kalala naye, anakwenda hali hiyo. Lau akipiga mahesabu juu ya hizi pesa za zinaa, wallahi zinazidi yale mahari ambayo anaambiwa akaolee, na yale mahari anayatoa kwa awamu moja, baada ya hapo hakuna tena mahari. Lakini watu hawaangalii kwa jicho la upeo la mbali kabisa, hawaangalii vitu hivyo. Yeye anaona kule kuzini kwake rahisi, anakwenda kutoa 1000, anaona imepita, ah, basi bwana nishamaliza haja yangu. Kesho kutwa 1000, kesho kutwa akapata tena wa 5000. Ni pesa zinazidi zile. Sasa yule ambaye kweli anataka kuoa na hana uwezo wa kuoa asikate tamaa. Allah jalla fi ula atamfanyia wepesi katika kuoa. Sio maneno yangu, haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, thalathatun, watu watatu, haqun ala Allahi aunuhum, wana haki kwa Mwenyezi Mungu Allah wasaidie watu hao. Watu watatu wana haki kwa Allah jalla fi ula, Allah awape msaada watu watatu hao. Wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, almujahidu fi sabilillah, ni yule ambaye mwenye kupigana katika njia ya Allah, ni yule ambaye ataamua kupigana kutetea kalimatullahi hiya al-ulya, la ilaha illa Allah, iweze kuwa juu na kusimama mbele ya Allah. Huyu yupo na ahadi kwa Allah jalla fi ula, atampa msaada. Ama mtu wa pili, walmukatabu alladhi yuridu al-adaa, na yule mtumwa ambaye kwamba amekaa chini na bwana wake, amekaa chini na bosi wake, anahitaji kumlipa fedha ili aweze kuwa huru kwa bwana wake kama yule. Allah amechukua ahadi, mtumwa wa aina hii ambaye anahitaji kujikomboa kwenye mikono ya bosi wake, ya bwana wake, Allah atamsaidia mtumwa wa aina hii. Ama mtu wa tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wanakihu alladhi yuridu alafafa, na yule mwenye kuoa lengo lake anahitaji kuhifadhi matamanio yake, anahitaji kuhifadhi shahawa zake. Allah amechukua ahadi, atamlinda na kumhifadhi na kumsaidia mwanadamu huyo. Hii ni ahadi Allah subhanahu wa ta'ala ameitoa, tunafahamishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na At-Tirmidhi, utaipata kwa nambari 1655. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3050. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, waman kana faqiran, na yule ambaye atakuwa ni fukara, yule ambaye atakuwa ni masikini, la yajidu ma yakfihi, hapati kile cha kuweza kumtosheleza ndani ya nyumba. Yeye ni fukara, akipata asubuhi maskini hajui mchana atakula nini, akipata mchana hajui usiku atakula nini, akipata usiku hajui asubuhi atakula nini. Fukara, yule ambaye maisha yake yako shaghala baghala, hayaeleweki, ni fukara. Faliyatadhakkar habibahu sallallahu alayhi wasallam, na amkumbuke kipenzi chake ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kana yarbitu alhajara ala batnihi min algharathi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga jiwe katika tumbo lake kwa sababu ya njaa. Mimi na wewe tushawahi kufika kiwango hicho? Njaa imetubana, ukaona ili kuweza kuizuia njaa ukachukua jiwe ukalifunga na kilemba chako ama nguo yako katika tumbo lako. Ishafika kiwango cha aina hii?
Mtume sallallahu alayhi wasallam ashawahi kufika kiwango cha aina hii. Sasa yule ambaye ni fukara maskini, dhiki, tabu hazitoki ndani ya nyumba, kwanza amkumbuke Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye alikuwa akifungajiwe kwenye tumbo lake kwa sababu ya njaa aliyokuwa nayo. Walakad rahana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dir'an lahu bilmadinati, na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuweka rehani nguo yake ya kivita katika mji wa Madina, inda yahudiyin, kwa Myahudi. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amechukua nguo ya kivita ya kukinga mishale anaipeleka kwa Myahudi, anaiweka rehani? Hapa tunaona lengo ni hili. Wa akhadha minhu sha'iran li ahlihi, amechukua ngano kwa ajili ya familia yake. Sheikh hana pesa ya kununua chakula, akaona kile cha kunifaa na kunisaidia ni cha kwangu, akachukua vazi lake la kivita kenda kuliweka rehani kwa Myahudi. Lengo lake ni nini? Apewe chakula aende akaisaidie familia yake. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi, tuufia nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikufa mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, wa dir'uhu, na nguo yake ya kivita, marhunatun inda yahudi, imewekwa rehani kwa Myahudi katika mji wa Madina, bi 30 sa'an min sha'ir, kwa kupitia pishi 30 za ngano. Lengo apewe pishi 30 za ngano, ende akapeleke kwenye familia yake ile chakula kile, anaweka rehani nguo yake ya thamani ambayo ni ya kivita. Mimi na wewe tumefikia hadi ya aina hiyo. Ikiwa hatujafikia kiwango cha aina hii, ukachukua kitanda chako ukakipeleka kwa mtu ukamwambie nahitaji angalau bandali moja la unga wa ngano na la sima nikale na familia yangu, chukua kitanda, nikipata pesa nije nirudishe pesa, unipe kitanda changu. Kama haijafika kiwango cha aina hii, mshukuru Allah jalla fiula. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 2916. Sheikh Albani kaisahihisha fi Irwai al-Ghalil katika kitabu nambari 5 ukurasa 231. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, innal ya'sa, hakika jambo la kukata tamaa, min kabairi dhunube, ni miongoni mwa madhambi makubwa. Muislamu anapokwenda kukata tamaa ajue yupo ndani ya dhambi kubwa analifanya mbele ya Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, innahu la yayasu min rauhillah, hakika hawezi kukata tamaa na faraja ya Allah jalla fi ula illa alqaumul kafirun, isipokuwa watu makafiri. Kwa hiyo ina maana moja kwa moja mimi na wewe tunapokata tamaa juu ya jambo fulani, moja kwa moja tumeingia kwenye sifa ya ukafiri, kwa sababu wanaokata tamaa kwa mujibu wa Allah jalla fi ula, alkafirun, ni wale makafiri. Sasa Muislamu hatakiwi kukata tamaa kabisa. Hii ni Suratu Yusuf aya nambari 87. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Na alikuwa Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, yuhadhiru ummatahu, akiutahadharisha umma wake, minal yasi, kutokamana na jambo la kukata tamaa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, la yatamannaina ahadukumul mauta, asitamani mmoja wenu kifo au mauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia asitamani mmoja wenu nyinyi Waislamu jambo la kufa, jambo la kifo, lidhurri nazala bihi, kwa sababu ya shida na madhara na tabu ambazo zimemfikia. Kama leo baadhi ya watu tulivyo, mtu anapatwa na shida na dhiki na tabu, amebanwa, anakuta hana njia ya kutokea, anaona njia pekee ya kusalimika na shida na tabu hizi, huwa anatamani kufa, huwa anaropoka. Mimi wallah nishawahi kumsikia mtu anasema maneno haya akisema, ewe Mwenyezi Mungu, si unichukue angalau nikapumzike. Nani aliyekwambia ukifa enda kupumzika wewe? Nani? Eti ukifa hapa duniani waenda kupumzika kweli? Una uhakika kwa maneno unayoyasema wewe? Bali kuna mwingine ambaye nilimshuhudia kabisa kwa macho yangu, anafanya kazi ngumu, kazi ambayo ni ya tabu. Wallahi anaropoka mwanamume maneno haya, anasema wallahi Mwenyezi Mungu, kama ungekuwa umeniumba mwanamke ningekuwa nishaolewa sasa nampikia mume wangu huko nyumbani. Ah! Mwanamume shekhe anaropoka maneno ya aina hii. Wa anta rijal, anta rajulun bisahih, wewe ni mtu kweli. Mwanamume unatamani kuwa mwanamke, uende ukaolewa ukampikie mumeo kwa shida na dhiki ulizokuwa nazo. Kwanza moja kwa moja hapa unamtoa kasoro Allah. Ni kama unamwambia Allah, mimi shida hizi zote nisingezipata kama ungeniumba mwanamke. Haya ni maneno ambayo ya mtu aliyekata tamaa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asitamani mmoja wenu kifo, asitamani mmoja wenu mauti kwa shida na dhiki na tabu iliyompata mwanadamu huyo. Fa in kana la budda mutamannia, ikiwa hana budi kuyatamani hayo mauti, sasa kila akikaa yeye atamani kufa tu na kuondoka duniani, faliyaqul, basi aseme maneno haya, Allahumma ahyini, ewe Mwenyezi Mungu niwache niendelee kuwa hai, makanatil hayatu khairan li, ikiwa ule uhai itakuwa kwangu una kheri kwangu mimi. Watawafani, na unifishe uniondoe duniani, idha kanat alwafatu khairan li, ikiwa kule kufa kuna kheri kwangu mimi. Kama itakuwa huna budi, kila ukikaa wewe watamani kufa, watamani kuondoka duniani, mwambie Mwenyezi Mungu maneno hayo. Ewe Mwenyezi Mungu, ikiwa kuwa kwangu hai katika dunia ni kheri kwangu mimi, basi niache niwe hai, na ikiwa kufa hapa duniani ni bora kuna kheri kwangu mimi, basi niondoe duniani. Basi muombe Allah jalla fiula, lakini sio kukaa kwa matatizo na dhiki na tabu zimekuzonga ukakaa ukatamani kufa mwanadamu kama wewe. Hadithi hii imepokewa na An-Nasai, utaipata kwa nambari 1819. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7611. Wa'lam akhi, jua ndugu yangu, bi anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu lam yabtalika liyuadhibaka, hakukupa wewe mtihani eti ya kuadhibu. Jua Mwenyezi Mungu jalla fi ula kukupa wewe mtihani, dhiki, tabu, matatizo, sio kwa sababu eti ni adhabu anakupa, bal yutahhiraka wa yuqarribaka ilayhi, bali Allah anakusafisha kwa madhambi uliokuwa nayo, na vile vile Allah anataka akuweke karibu kwake yeye. Ndio maana Allah anakupa tabu na dhiki na mitihani. Wakana ba'dhu al-akhyari, na walikuwa baadhi ya watu wema, wala yahzanu idha nazalat bihi almusiba, wala hauzuniki wala havina majonzi anapopatwa mmoja wao na mtihani na matatizo. Liilmihi, kwa sababu ya ujuzi na ilmu aliyokuwa nayo, bima waraaha, iliyokuwa nyuma ya mtihani huu, min alajri wathawab, kwamba Allah kuna malipo na thawabu anampa juu ya mitihani. Leo kuna watu dhiki na tabu haziishi ndani ya nyumba. Ni kweli, kwa sababu watu wanatofautiana na watu wako kwa matabaka mbalimbali. Kuna mtu ambaye hajui dhiki na tabu, mtu ambaye amerithi mali kutoka kwa wazazi wake, mali kaikuta, anakula anachotaka, anapanda anachotaka, anaoa anayemtaka, anaishi anavyotaka. Kuna watu ambao hawajawahi kupata dhiki, lakini kuna watu ambao ni wastani, wako kati na kati, hawapo kwenye dhiki wala hawapo kwenye tabu. Hawa pia wapo. Lakini kuna watu ambao wana dhiki na tabu. Baba yake ameondoka duniani, mwenyewe alikuwa fukara, alikuwa masikini, hakumwachia chochote. Kikubwa akija akiwa mkubwa, anaambiwa urithi wa baba yako ni hizi nguo zake hapa, tena matambara ambazo zimechanika chanika, ndio urithi baba yako aliyokuachia. Mtoto anaanza kupata dhiki na tabu tangu akiwa mdogo mpaka anang'ang'ana anakuwa. Hayo ni majaliwa ya Allah jalla fi ula. Allah anampa riziki anayemtaka, Sheikh. Na ukiona yule aliyepewa riziki usije ukasema Allah kampenda sana, sisi ambao tumenyimwa riziki Allah katuchukia. Allah anajua kilichopo na kitakacho kuwepo na kile ambacho hakitokuwepo kama kitakuwepo. Huyo ni Allah jalla fi ula. Anajua mja wangu huyu nikimpa mali huyu atakuwa ni kibri na jeuri, bora nimpe umasikini, itakuwa ni sababu ya kunikumbuka na kuniabudu mimi Mola wake. Allah amekupenda, amekunyima ile mali ili uepukane na sifa ya kibri na jeuri ambalo ni vazi la Allah, kesho uende ukaipate pepo yake Allah. Lakini leo mtu anapokuwa na mali, wewe unakaa unahuzunika. Allah, mja wako huyu hata siku moja hajakusujudia, umempa mali chungu mzima. Allah, mimi sitoki msikitini kila siku na ndio naendelea kuwa maskini. Ya Allah, mpaka lini utanipa mali? Utakufuru shekhe. Wapenzi katika imani, wa min a'dhami ni'ami, na miongoni mwa neema ambayo iliyokuwa kubwa, an yuhsina al-abdu dhannahu bi rabbih, ni pindi yule mwanadamu atakapokuwa na dhana nzuri kwa Mola wake. Miongoni mwa neema, kwa shida zote unazozipitia, tabu zote unazozipata, watakiwa uwe na dhana nzuri kwa Allah. Hili Allah bila shaka amenipa kwa hikima yake, kuna jambo bila shaka zuri Allah anataka kunipa, kama sio duniani, kesho akhera. Uwe na dhana nzuri kwa Allah. Qala jalla wa ala fi alhadithi alqudusi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwenye hadithi alqudusi, ana inda dhanni abdi bi, mimi nipo katika dhana ya mja wangu. In dhanna bi khairan falahu, akinidhania mi Mola wake kheri, basi mambo yake yatakuwa ya kheri. Wa in dhanna sharran falahu, na akinidhania mi Mola wake shari, basi mambo yake yatakuwa ya shari. Huyo ni Allah jalla fi ula. Tabu zote, dhiki, matatizo unayoyapitia, weka dhana nzuri kwa Allah, mdhanie vizuri Allah kwamba mitihani aliyonipa kuna hikma, ndio maana kanipa hii mitihani, basi ile mitihani itakuwa ni kheri kwako wewe. Lakini ikiwa mitihani unayoipitia, dhiki na tabu, ikawa unaona Allah hakupendi, Allah anakuonea, Allah akakuchukia, basi Allah anakwambia hivyo ulivyodhania ndivyo itakavyokuwa. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2675, wal-Bukhari kaipokea kwa nambari 7405. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4310.
Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, an Jabir bin Abdillah qala, kutoka kwa Jabiri mtoto wa Abdillahi amesema, sami'tu nabiyya sallallahu alayhi wasallama, nilimsikia mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, kabla wafatihi, kabla ya mtume hajakufa, bithalathin, nilimsikia mara tatu, yaqul, akisema maneno haya, la yamutanna ahadukum, asife mmoja wenu nyinyi Waislamu, illa wa huwa yuhsinu billahi dhann, isipokuwa anatakiwa awe na dhana nzuri kwa Mola wake. Asife Muislamu isipokuwa awe na dhana nzuri kwa yote ambayo yanayotokea kwenye ulimwengu. Hadithi ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2877. Wapenzi katika imani, jambo la kukata tamaa ni jambo ambalo ni baya sana. Mimi na wewe ambao ni Waislamu hatutakiwi tuwe na sifa ya kukata tamaa. Kila mmoja ana ndoto zake, kila mmoja ana malengo yake katika hii dunia. Basi kama kila mmoja ana malengo na ndoto zake, anatakiwa asikate tamaa, asirudi nyuma, apambane juu ya ndoto zake na malengo yake. Kama lengo lako unataka kuja kuwa tajiri siku moja, basi usirudi nyuma, ng'ang'ana. Lakini unapong'ang'ana, tafuta riziki ya halali, usitafute shortcut ambayo ni riziki ya haramu. Wapenzi katika imani, katika hii dunia kuna watu wawili waogopeni sana hao watu. Hii inatoa kama angalizo tu. Kuna watu hawa wawili, watu wawili hawa mimi na wewe tunatakiwa tuwaogope sana, kama ukoma, yani ugonjwa wa ngozi. Mtu wa kwanza ni yule ambaye wewe akikutafuta anakupata, lakini wewe ukimuhitaji ukimtafuta humpati. Huyu mtu muogope shekhe. Akikuhitaji mara moja anajua Shekhe Isa nitampata huyu. Mwenyewe mchoka mbaya, amechoka maskini, dhiki, tabu zimemtawala. Nikimuenulia simu tu, alo uko wapi shekhe? Ah, mimi niko sawa, nakuhitaji mara moja. Yaani mtu huyu muogope sana shekhe. Yeye akikutaka akikutafuta, mara moja amekupata. Lakini wakati ule wewe unamhitaji, una dhiki na tabu, Sheikh salamu alaykum, alaikum Sheikh samahani, aja kusikiliza Sheikh. Wallahi mimi niko busy kidogo na matatizo. Hebu after 5 minutes nitakupigia simu inshallah. Hebu fanya subra kidogo. 5 minutes inakuwa ni siku tatu. Tena siku hiyo ndo apitia pitia zile simu zake. Huyu Sheikh Isa kuna siku moja alinitafuta, sija alikuwa na tabu. Maana huyu akipiga tu aomba hela huyu. Basi inshallah. Hai, salamu alaykum. Wa alaikum salam Sheikh Ali, alhamdulillah. Afwan ndugu yangu nilisahau, sijui alikuwa una shida gani. Shekhe bana, alikuwa mimi na mtoto wangu yuko hivi, sasa alikuwa anadaiwa bili ya hospitali. Shekhe, masala kama hayo baadaye shekhe. Mimi nimetoka kulipa milioni 3, alikuwa anachukua gari, sasa hivi sina kitu kwenye account. Mtu wa aina hii muogope kama ukoma shekhe. Lakini mtu wa pili ambao unatakiwa wewe na mimi tumuogope, amjua ni nani? Ni mtu ambaye yuko tayari kuua kwa sababu ya mali. Yuko tayari kuua kwa sababu ya mali, hata kama wewe ni rafiki yake shekhe. Maadamu ameambiwa bwana, rafiki yako na kihitaji kichwa chake, hapa kuna milioni 3 shekhe. Mtu kama huyo ambaye yuko tayari akutie mfukoni, akuuze kwa sababu ya pesa, muogope kama ukoma. Wapenzi katika imani, neno langu la mwisho ni hili: tusikate tamaa. Vijana wanasema kwa lugha ya Kimagharibi, never give up. Usikate tamaa. Lakini kuna baadhi ya watu wanatumia hii misemo. Wamkuta mtu amevaa t-shirt kubwa limemzidi kimo, alafu limeandikwa never give up. Yaani anaonyesha ya kwamba yeye hakati tamaa, alafu kufanya kazi hataki, Yeye anakula kwa baba na mama, miaka nenda miaka rudi, tayari ananuka kama beberu limekomaa. Anaambiwa nenda katafute kazi, hataki kazi kwa sababu baba na mama wako hai. Kazi yake yeye akiingia mchana, wali upo. Alafu huko anajifulana kubwa limeandikwa never give up. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sayyidi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salah.